Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV, ni siku nyingine tena tupo katika wilaya ya Uyui, ni mkoa wa Tabora huu. Eneo linaitwa Ilolangulu, ni mahali ambapo kipo chuo cha Biblia cha Western Bible College. Ni chuo ambacho kinamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo kuna tukio kubwa mahali hapa, yanafanyika mahafali ya 4 ambapo jumla ya wachungaji 47 wanatarajiwa kuhitimu mahali hapa. Na kusitu ndugu mpendwa mtazamaji, uendelee kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yatajiri katika eneo hili. Kama unavyoona nyuma yangu, hawa ni wahitimu ama ni sehemu ya wahitimu 47 ambao watakwenda kupewa vyeti vyao muda mfupi, dakika chache ama muda mfupi ujao. Kwa hiyo nakusitu uendelee kuwa pamoja nasi kwa sababu timu ya Jibu News TV ipo mahali hapa kuhakikisha kwamba inakupa taarifa mbalimbali ya kila tukio ambalo linajiri mahali hapa. Na mgeni rasmi katika mahafali haya anatarajiwa kuwa katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Joseph Marwa, ambapo ataweza kuwawekea mikono wahitimu hawa tayari kwa kupokea baraka ili waweze kwenda kutumia elimu waliyopata mahali hapa katika maeneo yao ya kazi. Kuna wengine ni wachungaji wa makanisa ya mahali pamoja, lakini wengine ni wachungaji katika makanisa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wataenda kuanzisha kazi mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini pia mahafali kama haya yanafanyika katika mkoa wa Arusha, pia yatafanyika katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunakusihi uendelee kufuatilia Jibu News TV ili uweze kupata matukio hayo ambayo yatakuwa na kujia moja kwa moja kupitia channel pendwa ya Jibu News TV. Mimi ninayekuletea matangazo kutoka hapa chuo cha Biblia Tabora, naitwa Azizi Mlangwa, na kusitu uendelee kuwa pamoja nasi.
Kwa jina ninaitwa Vitus Eustace Royemam, ni mshirika lakini pia mwanafunzi wa chuo cha WBC hapa Western Bible College Tabora. Ni mhitimu wa chuo hiki, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu tulipofika hapa kwa kweli ni uweza wa Mungu na sio sisi, bali Mungu tu ndiye ametusaidia. Na katika kuhitimu kwetu huku tunawashukuru sana walimu wetu, wanatufundisha maadili ya kimungu na uongozi wa kiroho kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo Mimi na wenzangu tunawashukuru sana walimu wetu akiwepo mkuu wa chuo chetu hiki cha WBC Western Bible College ambaye ni Mwalimu Lukilo. Ametufundisha mambo makubwa akishirikiana na walimu wenzake. Lakini pia nashukuru na nina furaha kubwa kwa ajili ya umati ambao utakao kuwepo hapa hivi punde ambapo tunakwenda sasa kuagwa. Kwa kweli najisikia furaha kubwa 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 sana mimi pamoja na wenzangu ambao tunahitimu ni wanafunzi 47 ambao tunakwenda kuhitimu sasa, na kwa kweli namshukuru Mungu mpaka tulivyofika hapa, yeye ni Ebeneza. Lakini pamoja na hayo yapo mengi ya kusema, lakini hayatatosha kwa muda huu. Lakini katika machache haya ambayo nachelea kusema, kwa kweli Mungu ni mwema. Lakini pamoja na hayo tuliyoyapata, tumepata mambo makubwa, na tunakokwenda huko na kwenda kutumia kipawa hiki na yale niliyojifunza kwa walimu wetu na katika chuo hiki, ninakwenda kuyatumia ipasavyo kule ninakokwenda. Ni mchungaji, lazima nioneshe kipawa changu cha uchungaji pale ninapokwenda kutumika, ili nikamtumikie Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ya mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno, tukaoneshe moto, moto na tuwashe moto kweli. Na ninakwenda kuwasha moto kama mchungaji ambaye nimefundishwa maadili ya kitumishi katika uongozi wa kiroho. Niko tayari kupambana na kuvumilia mambo yote niliyojifunza hapa na maadili yote ambayo nimejifunza mahali hapa, ili nikaonyeshe na wengine tukawafundishe. Kwa kweli hili ni jambo la kumshukuru Mungu katika ulimwengu wa maisha yetu ya kiroho. Katika haya sasa, napenda kuwakaribisha watu wote ambao wanahitaji na wenye wito wa kufika katika chuo hiki, wafike wajifunze maadili ya kiroho, maadili ya kimungu, ili waweze na wenyewe kuwafundisha wengine katika maeneo mbalimbali katika mataifa. Sisi lengo letu ni kuufikia ulimwengu, na ndiyo mpango mkakati wa kanisa letu zuri la TAG. Kwa hiyo niwashukuru tu watu wote ambao mnanitazama, mnaniona. Kwa kweli sisi chuo hiki ni chuo kizuri sana. Kweli tumepata maarifa mengi, maarifa ya kikazi, maarifa ya kinidhamu na akili pia, na mambo mengi mengi ya taaluma. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ni wasii tu wale walio na wito waje kwa wingi, waje wapate maarifa katika chuo hiki cha WBC Western Bible College hapa Tabora, na Mungu atawabariki sana katika haya yote. Karibuni sana. Mimi ni mchungaji kutoka Shinyanga, jimbo la Shinyanga Kaskazini, kwa mchungaji na askofu Tuheri Makundi. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Mary Edward Mpondio, natokea mkoa wa Shinyanga, kijiji cha Iweliangula. Mimi ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Tanzania Assemblies of God lililoko kijiji cha Iweliangula, kata ya Kitangili, katika manispaa ya mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kuniwezesha katika siku hii ya leo ya mahafali yangu. Ni miaka mitatu sasa nasoma chuo cha Western Bible College, elimu ya theolojia, elimu juu ya Mungu. Miaka mitatu Mwenyezi Mungu ameniwezesha kwa viwango vya juu kuwepo katika chuo hiki cha Western Bible College. Nimejifunza mambo mengi juu ya elimu ya Mungu kwa usahihi na kwa ufasaha. Namshukuru Mungu kwamba ni Mungu mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Ni mengi ambayo nimeweza kujifunza na naenda kuitumia elimu yangu kwa usahihi, maana nimeitwa katika wito wa Mungu kumtumikia Mungu. Katika siku hii ya leo ninapotoka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, maana tunaambiwa katika kitabu kile cha Mathayo sura 28 na kuanzia mstari wa 19, Anasema, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi anatutuma kwenda kwa mataifa. Mimi naenda kuitumia neno la Mungu kwa usahihi na kwa ufasaha. Nitaihubiri Injili kwa usahihi juu ya mataifa. Nitatembea ulimwenguni kwa mataifa kuhubiri Injili ili watu wamuone Mungu. Maana kusudi la neno la Mungu, mataifa wamjue Mungu, mataifa waokoke, waupokee wokovu katika Kristo Yesu. Hivyo namshukuru Mungu kwamba naamini kupitia Roho wake Mtakatifu ataniwezesha kuihubiri Injili kwa usahihi. Mataifa wawe tayari kupokea neno la Mungu. Naamini kwamba Roho Mtakatifu anaenda kuwagusa kwa usahihi, na pia wenye mizigo mbalimbali, maana Kristo Yesu yuko kwa ajili ya wote wenye shida, kwa ajili ya kuwafungua. Namshukuru Mungu kwa nyakati hizi na siku hii ya leo katika mahafali yangu hii, na jina lake Kristo libarikiwe. Amen.